Security chiefs from the coast region have been forced to convene a meeting amidst tension and threats of clashes between pastoralists and farmers in Lamu County. A fight that occurred recently between two groups left one person dead, four injured, crops destroyed, and over 40 cows killed.
The meeting called by Coast Regional Coordinator Nelson Marwa came as a result of tension and plans of retaliatory attacks by the two groups, pastoralists and farmers within Mpeketoni sub-county. This is after an attack occurred at Ramisi village, where it is alleged that pastoralists drove their cows into a maize plantation, leading to a confrontation. Alex Charo, a farmer who was speared in his armpit, says the perennial conflicts have been on and off and occur every time herders drive their livestock into farms.
Wafugaji wanataka kulisha kwa mashamba yetu, na ukijaribu kumwambia hapa ni kwa shamba yangu, yeye anakwambia ng'ombe haijakula nini mimea yako, na unaona kabisa mimea ni wazi kwamba imeliwa, alafu yeye anakwambia bado nini ng'ombe haijakula mimea yako. Ukijaribu kumwambia utoe ng'ombe, yeye anafanya kama anatoka, alafu anarudi baadaye.
On the other hand, Abdul Rashid Ali says he lost his 15 cows when farmers attacked his livestock on his way to the grazing fields.
Malipo yetu tunataka kwa chief wa area, si acting chief, chief mwenyewe na kikundi ni yake. Mbele yao sijui tarehe ngapi na katakata wawili na kaenda station police wa Mpeketoni hakukamata mpaka sahihi watu mbona katakata unafanya kazi yao na lima shamba yake. Sasa sisi hakuna haki hapa kama sisi mfugaji, nisemekana nyinyi wa Somali, sisi wanazaliwa hapa Tana River.
Coast Regional Commander Nelson Marwa has warned those behind the attacks and has given a 3-day ultimatum to the area OCPD to arrest the perpetrators.
Na mpaka sasa tunashangaa ng'ombe zile zilikatwa ndizo zile 42, mifugo tu mingi, si michache. Kisha mifugo ikaingia shamba ikafyeka chakula chote. 2 weeks down the line hakuna suspect ameshikwa. Hiyo ni kazi gani inafanywa? Na tunajidanganya kwa mabaraza, oh, tunafanya kazi. Kazi gani inafanywa hiyo?
Marwa called on elders from both communities to volunteer information and whereabouts of the attackers to help arrest them, and also the herders who led their animals into people's farms. He called on the community in the area to coexist peacefully and in harmony as they share their available resources without conflicts that may trigger unnecessary violence.
Lazima tuheshimiane. Haina haja wewe mkulima una kata ng'ombe za mwenzako na ni jirani na Mkenya mwenzako, hakuna haja. Tunapenda kuwaomba hivyo, muishi kwa heshima. Hakuna haja mfugaji, wewe unachukua ng'ombe unaweka shamba la jirani, hakuna haja, tafadhali.
Marwa has helped form a committee that comprises of members from the communities in the area that will be in charge of conflict resolution. Mercy Juma Okande, NTV.